Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahimiza na kutuhimiza kwamba kuwa ulimi wako ratban biqauli la ilaha illa Allah, ulimi wako uwe wa maji maji kwa kusema la ilaha illa Allah. Hiyo ndiyo tasawuf. Maana yake kama haimo tasawuf katika Uislamu, ndo huu Uislamu tulionao leo. Nimepata habari kwamba mtu mmoja, mtoto mmoja aliwahi kuiunguza Fathul Bari, kitabu Fathul Bari kilichoshereheshwa na mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani. Yule mtoto kaambiwa Ibn Hajar al-Asqalani ni Ash'ari na ana awil sifat. Yeye akatoa hukumu moja kwa moja, Ibn Hajar ni kafir, wabitali haifai kusoma vitabu vyake. Akachukua na kuonesha mfano aliyouona kuwa yeye ni mwema, akaiunguza Fathul Bari. Huyu mtoto huyu kama angalikuwa amelelewa kiihsani, angelelewa kiadabu, angelelewa kitasawufi, asingethubutu, kwa sababu ni riwaya niliyo nayo wakati huo Shekhe Salih ibn Muhammad al-Uthaymin yuko hai, alikuja Madina akaja kufanza muhadhara wa Kiislamu pale Al-Jami'atu al-Islami, Islamic University Madina. Watu wakawahi kumuuliza, bwana, vipi hukumu ya mtu aliyechoma Fathul Bari kwa hoja kwamba mtunzi wake ameawil sifati? Inasemekana jawabu lililotoka kwa Sheikh Muhammad Al-Uthaymeen, Saleh Al-Uthaymeen, akasema huyo Ibn Hajar sio nyinyi bali mimi siwezi kufikia thamani hata ya vumbi la kiatu chake, siwezi kufikia thamani hata ya vumbi la kiatu chake. Maana yake Ibn Uthaymeen ameleleka kitasawuf, ameleleka kiadabu, ameleleka, anatambua yeye akiwa mwanachuoni hakuwa mwanachuoni ila kwa sababu kuna wanachuoni wametangulia. Mal ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Waislamu, tuna kitabu Qur'an, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anatuambia kupitia katika ulimi wa Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, anasema hivi: Rabbi habli hukman, Mungu nipe uwezo na utawala na utume wenye maana, utume ambao sio wa kufeli darasa ya saba alafu unatangaza mtume. We mtume, we kuna mitume sasa hivi na manabii, ukitazama historia yake, kasoma shule hii na kahamia shule hii, hapa alifeli, wazee wake wakampeleka mbele. Sasa mtume wewe kasoma kafeli au kafaulu, akili yake hiyo au akili ya walimu wake? Ana akili ya walimu wake. Lau ingalikuwa walimu wake ni watu wa kheri, asingethubutu na yeye akasema na mimi sasa mtume, na mimi sasa nabii. Lakini Sayyidina Ibrahim pamoja na kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nabii wa Mwenyezi Mungu haqqan, lakini alisema rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin, niunganishe na mimi niwe katika watu wema. Nabii na mtume anaomba dua aunganishwe na watu wema kwa tawadhu ya kitasawuf.
Yeye anajiona bado hajawa mwema. Leo anaweza akatokea mtoto mdogo akaenda kuichana babu, anasema hii babu mtunzi wake simjui, chanilia mbali huko. Wewe bwana, babu na safina ndiyo iliyotulelea dini katika nchi yetu toka hivyo mpaka hivyo mpaka hivyo. Wewe unasema hicho sababu mtunzi hajulikani. Si humjui wewe tu. Kwa nini kinachotakiwa umjue mtunzi au unatakiwa ujue kilichotungwa kiko sawa au hakiko sawa? Ndugu zangu, na kuombeni tuwe Waislamu, Uislamu uliotiwa grisi, uliolainika, uliochanganyika na vilainishi. Na vilainishi vya Uislamu vyote vinapatikana katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na vinapatikana katika athari na maelezo ya wanazuoni waliofahamu. Mungu ametuambia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanazuoni ikiwa nyinyi hamjui. Usiulize msahafu peka yake, hutopata kitu. Usiulize hadithi peka yake, hutopata kitu. Waulizeni wanazuoni, mtapata kitu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Qur'ani inasema falau radduhu ila rasul, lau jambo wangalilirudisha kwa mtume, wangalilirudisha kwa mtume, wa ila ulil amri minhum, na wale watawala wao, yani wanazuoni wao, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangalilijua wale ambao wanaweza kustambit, na wanaoweza kustambit ni wanazuoni. Ule msahafu haujistambiti wenyewe, wanazuoni Mungu aliyowapa ubobezi. Mungu kawaita kwa jina warasikhuna fil ilmi, waliozama katika ilmu. Jamani, tujirekebishe wenyewe. Kuna watu Mungu kawasifu wamezama, wamebobea. Hao ndio wa kuwauliza kila jambo ambalo limekuwa gumu kwa upande wetu. Sayyidina Umar alipata kusema, wa ana min alladhina, mimi ni katika hao, katika wale ambao alladhina yastanbitunahu minhum. Sayyidina Umar alikuwa mwanazuoni, sahabiyun jalil, Al-Faruq, lakini alikuwa anajua istinbat, kuchota yaliyomo ndani ya Qur'ani. Hayachoteki kwa mtu ovyo ovyo, hapana, yanachoteka yaliyomo ndani ya Qur'ani kwa mtu aliyepewa, aliyewahi kumwomba Mungu akasema waqul, kaifatisha kauli ya Mtume, kauli ya Mungu aliyomwambia Mtume, waqul rabbi zidni ilman warzuqni fahman.